Amani, amani, amani. Katika jina la Yesu Kristo, namshukuru Mungu ambaye ametupa uzima tena na nafasi tuweze kula na kunywa mezani pake na kusikiliza habari njema. Kwa nini? Kwa sababu duniani hapa zimejaa habari nyingi. Kuna habari mbaya zimejaa, kuna habari za kuvunja moyo, kuna habari za kukatisha tamaa. Lakini mimi ninazo habari njema kwako. Katika kitabu cha Yohana, katika Biblia tunachukua kitabu cha Yohana sura ile ya 13 au mlango wa 13 na ule mstari wa 34. Biblia inasema ya kwamba amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. 35. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Tuangalie na mlango ule wa 15. Tuanzie ule mstari wa 12. Yohana hiyo hiyo mlango wa 15 kuanzia ule mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Nataka nizungumze kwa habari ya amri mpya. Tunajua kuna amri 10. Kuna amri ambazo Mungu alikuwa amezitoa miaka nenda rudi, akazitoa kwa mkono wa Musa, akampeleka Musa akawa naye mbele zake muda wa siku 40, akiwa katika uwepo wa Bwana, akiwa ametulia mbele za Bwana, Mungu akimwongoza kuandika zile amri 10. Na wametembea wana wa Israeli na zile amri 10 kwa muda mrefu sana. Wameishi nazo, wamekaa nazo, wametembea nazo. Ikafikia hatua Yesu Kristo mwenyewe akaja. Ilipofikia hatua Yesu mwenyewe amekuja, amefanya kazi yake, sasa anataka kuondoka, analiaga kanisa au anaacha ujumbe wake ulimwenguni. Kuna maagizo ambayo Yesu Kristo aliyaagiza. Kwa mfano, moja ya maagizo ambayo Yesu Kristo aliyaagiza au aliyaacha hapa duniani, aliacha maagizo. Moja ya agizo aliloliacha, aliacha agizo la kusema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Ndio maana leo tunatoa mapepo kwa jina la Yesu Kristo. Yamkini yawezekana hata hapo ulipo ukawa unasumbuliwa na mapepo. Nataka nikwambie hivi, mganga hawezi kutoa pepo. Kwa jina la Yesu mapepo yanatoka. Maana Yesu alisema kwa jina lake tutatoa pepo. Akasema tutasema kwa lugha mpya. Akasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Akazungumza ahadi nyingi za kufuatana na hao waaminio. Ndio maana leo tunahubiri habari njema. Ndio maana leo nakwambia habari za uzima, nakwambia habari za matumaini, nakwambia habari za kuweza kukusaidia. Yaani hata kama hapo ulipo, mkono wa Mungu utakugusa tu, kwa sababu Mungu hashindwi. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Nataka nizungumze habari za amri mpya. Kati ya zile amri Yesu akachukua moja. Alipochukua ile amri, anaacha agizo moja ya maagizo aliyoyaacha duniani. Agizo la kuhubiri aliliacha, maagizo ya kuomba aliyaacha, akaacha na agizo na amri. Sasa kati ya maagizo mengine alikuwa akiagiza, lakini ilipofika kwenye hili alisema ni amri. Ninajua amri huwa haina mjadala. Amri huwa inatakiwa utekelezaji. Amri haina kujitetea. Amri haina tafadhali. Amri haina cha kusema oh, yalikwenda yakashuka. Amri ina maana amri kisha kutolewa na hasa aliye juu na hasa aliye na mamlaka, kifuatacho baada ya amri huwa ni utekelezaji. Yesu akasema amri mpya ninawapa, mpendane. Nataka nizungumze habari za upendo wa kimungu.
Maana ninajua hapa duniani kuna upendo karibu wa aina tatu, lakini sina muda sana wa kueleza, lakini nachotaka nizungumze nawe habari za upendo wa kimungu. Ndio maana tukasoma katika ile sura ya 13 kuanzia sura ya 15 kuanzia ule mstari wa 12. Ameeleza, anasema amri yangu ndiyo hii, mpendane. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki. Hata wewe hapo ulipo una rafiki yako. Je, utakuwa tayari kutoa maisha yako ili rafiki yako aishi? Utakuwa tayari kutoa uhai wako kwa sababu ya rafiki yako? Moja kwa moja ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukaambiwa uende kufa msalabani labda kwa ajili ya mke wako, au uende kufa msalabani, au uende wakuchinje wakukate kichwa kwa sababu ya mume wako, au wakukate maisha yako wakukatili kwa sababu ya watoto wako. Haiwezekani, kwa sababu upendo wa wanadamu una mipaka. Nataka nizungumze nawe habari za amri. Yesu akasema amri mpya. Kwa nini Yesu aache amri mpya? Kwa sababu alijua duniani hapa kuna chuki. Kuna watu wanaishi wana chuki. Wana chuki na jirani zao, wana chuki na jamii zao, wana chuki kwenye familia, wana chuki kwenye ndoa, wana chuki kwenye maeneo kadha wa kadha, wana chuki sokoni kule wanakofanyia biashara, wana chuki kazini. Unaona? Ndio maana unaweza kukuta kwamba pengine Mungu amekupa neema, amekujalia uko nafasi fulani hivi ya juu Mungu amekuweka, lakini kuna watu wanakuchukia tu bila sababu. Sasa Yesu akatoa amri, akasema amri yangu ndio hii, mpendane. Ukisoma sifa za upendo, upendo hauhesabu mabaya, upendo haukosi kuwa na adabu, upendo hauhusudu, upendo haujivuni, upendo hauoni uchungu. Leo wanadamu wanaishi wana uchungu mioyoni mwao, wanaishi wanasagia meno wengine, wanaishi wana chuki. Leo hii unakuta kwamba mataifa na mataifa yanapigana kwa sababu ya chuki, vita kati ya taifa na taifa, watu wanagombana, watu wanachukiana, watu wanaharibiana maisha kwa sababu ya kitu kinachoitwa chuki. Hebu sikiliza, hata Mungu alipoona ulimwengu, alipomwona mwanadamu ya kwamba mwanadamu amepotea, ameacha njia za Bwana, ameuacha upendo wa Bwana, ilibidi Mungu avae upendo. Tunasoma Yohana 3:16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yaani aliupenda ulimwengu kwa sababu Mungu alipoona wanadamu tumepotea, angekuja na hasira, hakuna mwanadamu angemsogelea. Angekuja na ukali, hakuna mwanadamu ambaye angemkumbatia Yesu. Angekuja na ukali, wanadamu ndio tungekimbia na kwenda mahali mbali kabisa. Lakini ikabidi Mungu ajivike moyo wa upendo. Ndio maana hata leo Mungu ameiatamia dunia kwa upendo. Mwingine anaweza kusema kwamba mbona mimi sioni upendo wa Mungu? Sikiliza, upendo wa Mungu ni wa ajabu sana. Leo hii kuna vitu ambavyo ameviumba tushare wanadamu wote. Kwa mfano, kuna jua. Jua linawaangazia watu wote, linawaangazia waovu, linawaangazia wema. Leo kuna kitu kinaitwa mvua. Mungu ananyesha mvua kwenye mashamba ya wanaomkosea, kwenye mashamba ya wanaomtukana, kwenye mashamba ya wanaomsema vibaya, kwenye mashamba ya watu wasiompenda Mungu. Lakini bado Mungu kwa sababu ya upendo wake bado anawahudumia wote. Kwa sababu ya upendo wake ndio maana anaachilia hata hewa ya oksijeni ya kutosha. Unakuta mtu anaishi kwa sababu ya pumzi, kwa sababu ya hewa anayoivuta ambayo Mungu ametengeneza katika anga, utando wa kutengeneza kusababisha hewa ya oksijeni iwepo. Lakini bado mwanadamu anamkataa Mungu. Bado mwanadamu anavuta hewa ya Mungu ya bure. Bado anafurahia uzima, anafurahia jua, anafurahia mwezi, anafurahia uumbaji wa Mungu, anafurahia baraka za Mungu, anaoga maji ambayo Mungu ameyaumba, Mungu ameyatengeneza, anakula chakula ambacho Mungu amekitengeneza. Lakini bado mwanadamu hawezi kufikiria ya kwamba ninaishi ndani ya pendo lake Mungu. Hebu sikiliza, amri tumepewa tupendane. Kama unaishi na chuki kwa ajili ya wengine, achana na hizo chuki. Kuna wengine wanachukia wengine kwa sababu ya imani.
Akiona mwingine hasali imani yake, anaanza kumsagia meno. Nitamuondoaje huyu? Nitamkataje kichwa huyu? Nitambalizaje maisha yake? Kwa sababu tu eti kwa sababu anasali imani nyingine. Lakini nataka nikwambie, chuki haina nafasi mbinguni. Na neno la Mungu linatuambia ya kwamba anayekaa gizani, anayekaa na chuki yuko gizani hata sasa. Leo utakuta ulimwenguni hapa mataifa na mataifa wanatengeneza silaha nzito, wanatengeneza silaha za vita. Utafikiri silaha zile zinatengenezwa pengine kwa sababu ya wanyama wa porini. Wanyama wa porini hawajui hata kushika bunduki, hawajui, hawaelewi. Leo unakuta mataifa yanatengeneza silaha nzito kwa sababu ya mwanadamu. Kisa la mkasa ni nini? Ni chuki. Dunia imejawa na chuki, na chuki ile inatoka kwa shetani, na ile chuki ni lengo lake shetani anataka kuangamiza ulimwengu. Ndio maana Kristo akaja kwa upendo. Mahali alipotukanwa akasema uwasamehe. Mahali alipoudhiwa yeye akaweka upendo. Akasema, akaacha, akasema amri mpya ninawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda. Akaendelea kusema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki. Hakuna upendo kama huo. Yesu ameutoa uhai kwa ajili yetu sisi rafiki zake. Hatukuwa tumetenda jambo lolote lile jema. Hatukuwa tumefanya kitu chochote kizuri cha kumfurahisha Mungu mpaka akubali kutoa uhai wake. Hebu nikwambie, tumepewa amri kumpenda mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ni lazima. Hakuna tafadhali, hakuna mjadala. Lakini leo watu kwa sababu ya chuki anatafuta kumtengenezea mwingine mabaya, anamtafuta kumwekea sumu mpaka kwenye vyakula, anawaza kulipa kisasi, anawaza kwa sababu huyu alinifanya 1 2 3 na mimi nitalipa kisasi. Hiyo ni roho ya chuki, na hiyo roho ya chuki haina nafasi kwa Mungu, na mwenye chuki yeyote hawezi kumwona Mungu, kwa sababu Mungu ni pendo. Ndio maana huwa tunaimba tu, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Ametupenda wanadamu wote. Ndio maana anatuachilia baraka. Ndio maana anatutunza wote, anatulinda wote. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, ombea adui yako ili aishi siku nyingi, ili baraka zitakaposhuka ashuhudie. Lakini wengine kwa sababu ya chuki wanaombea mpaka wengine mabaya. Anamwombea afukuze kazi, anamwombea sijui afanyeje, anamwombea sijui awe vipi, anamwombea apate ajali, anamwombea mambo mabaya. Usiombe mabaya. Kuna maombi mengine ambayo Mungu hawezi kuyajibu, kwa sababu Mungu ni upendo. Ameikumbatia dunia kwa upendo. Leo unapoona chokochoko za watu kuchokozana mataifa na mataifa, kuchokozana ndugu kwa ndugu, leo unakuta kwamba kwenye familia watu hawana upendo, ni kwa sababu ya roho ya chuki. Roho ya chuki inatoka kwa shetani. Roho ya chuki inasababisha kumwaga damu. Roho ya chuki inasababisha kutendeana mabaya. Roho ya chuki haimwazii mwingine mazuri. Roho ya chuki inawaza kuangamiza wengine. Roho ya chuki inawaza kutendea wengine mabaya. Roho ya chuki. Leo unakuta watu wanakaa wanapanga, tutamwangamizaje yule mtu kwa sababu imani anayosali sio ya kwetu? Tutamwangamizaje yule mtu kwa sababu anatukera? Tutamwangamizaje? Anaishi kwa kupanga kumwaga damu, anaishi kwa kupanga kukata vichwa vya watu, anaishi kwa kupanga kuwatendea wengine mabaya. Halafu anaingia kwenye nyumba za ibada kuabudu, na yeye anajua kwamba na yeye anakwenda kwa Mungu. Nakwambia hakuna Mungu mwenye chuki. Mungu ni pendo, anapenda watu, na wewe mwenyewe ni shahidi wa upendo wake Kristo. Wewe mwenyewe ni shahidi mzuri. Ndio maana Mungu unakuta hata kama akiita mtu asiyemtaka, Mungu nisaidie, Mungu ameshusha msaada. Mungu niokoe, Mungu tayari amemuokoa, kwa sababu Mungu ni pendo. Amri mpya, uwe nani uwe nani, tumepewa amri mpya. Uwe kiongozi, uwe raia, kiongozi wa kiroho au ni mtu wa namna gani, au raia wa namna gani, au wewe uko eneo lolote, amri mpya Kupendana. Tena sio ule upendo, acha ule upendo wa mabaya, acha ule upendo wa kuangamizana, acha ule upendo wa kibinadamu ambao mtu anampenda, kesho kikiumana amemgeuka. Ule upendo wa Mungu wa kumpenda mtu bila sababu. Unajua Yesu alitupenda na mpaka sasa hivi Yesu anatupenda. Ndio maana maandiko yakasema aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Leo kwa sababu ya upendo wa Mungu tunafurahia uzima, tunafurahia kuishi milele, tunafurahia mbingu mpya na nchi mpya ambazo Yesu amekwenda kutuandalia. Kwa nini? Kwa sababu ya upendo. Maandiko yametuambia hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu. Anatoa amri, anawaambia haya, na waamuru mpendane kama mimi nilivyowapenda. Ukianza kuangalia upendo wa Yesu ni upendo wa ajabu sana. Hata wakati amekuja anawatendea watu mema, lakini hawaoni mpaka wanakwenda kumkamata. Ninasoma Biblia. Petro alikuwa anamfuata Yesu ana upanga, alikuwa anamfuata Yesu ana sime, yuko kwenye msafara wa Yesu ana sime. Wakati wamekuja kile kikundi ambacho Yuda ambaye alikuwa mmoja wa wanafunzi anakuja kwa ishara ya upendo bandia, anafika anamkumbatia, anamwambia salamu rabi, halafu anambusu. Ninajua busu huwa ni ishara ya upendo. Anambusu, anamwambia rabi. Rabi maana yake mwalimu. Lakini Yesu bado amekwenda amkamate, amekwisha kumsaliti, amekwisha kumuuza kwa kupokea vipande 30 vya fedha. Hata leo watu wanaingia ndani ya nyumba za ibada, lakini wakitoka kule wanamsaliti Yesu kwa vipande vya fedha. Wengine wanamsaliti kwa pombe, wanamsaliti kwa sababu pengine ya dhambi za zinaa, uasherati, uzinzi na kadhalika. Anamsaliti Kristo kwa sababu tu ya kupewa vijisenti. Anaona kwamba basi ngoja ajiibe kidogo, ngoja aonje kidogo. Ulishawahi kuona wapi mwenye njaa akamega tonge moja akakwambia nimeshiba? Lazima ale ashibe. Sasa mtu unakuta kwamba sasa anaonja kidogo, hakuna cha kuonja kidogo. Kwa hiyo wanamsaliti Yesu kwa jinsi hiyo. Lakini ikifika siku ya kuabudu, oh, ni watakatifu. Wanaingia, oh, ni watakatifu. Kwenye nyumba za ibada, oh, ni watakatifu. Lakini wakitoka huwezi ukaamini kama huyo ndiye alikuwa kwenye nyumba ya ibada. Unaona? Kwa hiyo Yuda akawekwa kwenye msafara. Mwisho wa yote amekwenda kujipatanisha na maadui kule, halafu anakuja amewaambia, nitawapa ishara, nitawaonyesha mtambue Kristo ni nani. Yule nitakayembusu huyo ndiye mkamateni. Alipofika tu anamkamata. Biblia inaniambia Petro alikuwa na sime, alikuwa na upanga, akachukua akamkata sikio mmojawapo wa kile kikundi kilichokuja kumkamata Yesu. Akalikata sikio likadondoka chini. Lakini Yesu kwa sababu ya ule upendo wake, bado kwa sababu ni muumbaji, ni Mungu. Jamani, Yesu ni Mungu. Ninatangaza Yesu ni Mungu. Anachukua lile sikio analirudisha. Ingekuwa ni hospitalini, mpaka wangeweka na ganzi, mpaka waanze kumshona, mpaka lianze kupona, ni leo. Lakini Yesu akachukua lile sikio halafu akalirudisha. Huo ni upendo ulioje! Wanamtemea mate, anasema Baba uwasamehe, hawajui walitendalo. Ndio maana hata sisi leo kwa sababu ya sheria hii ya upendo tunazuiliwa hata kulipa kisasi. Usilipe kisasi kwa mtu, usilipe kisasi cha mabaya, usije ukalipa kisasi. Biblia inasema kwamba ipisheni ghadhabu ya Mungu. Kisasi ni juu yake Bwana amesema atalipa. Sio kazi yako wewe kwamba kwa sababu fulani amefanya hivi. Tumepewa amri. Na dunia hii ingekuwa imejaa upendo, watu wasingetengeneza silaha za vita. Ingekuwa imejaa upendo, watu wasingeishi na silaha.
Wasingetembea na silaha, wasingetembea na mapanga, wasingetembea na sime, wasingetembea na mikuki, wasingetembea na bunduki. Kama endapo ulimwengu wote tungeliona pendo la Mungu. Maandiko yanasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe watoto wake, na ndivyo tulivyo. Usipoliona pendo la Mungu, unakoelekea sio. Kwa sababu dunia hii imeshikiliwa na upendo. Dunia hii haijaangamizwa kwa sababu ya upendo wa Mungu. Ndio maana anasema kwamba mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Mpendane, wapende wengine, penda ndugu zako, waombee wanaokuudhi, waombee, wabariki, wala usiwalani, watendee mema, usilipe kisasi. Mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu. Aha. Kumbe sasa tunapotekeleza sheria ya upendo tunakuwa marafiki za Yesu. Anasema mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Kwa hiyo kila mtu akitenda ambayo Yesu amemwamuru, anasema siwaiti tena watumwa. Kwa sababu tukiwa na lile pendo la kimungu. Lakini unaweza kuta watu wamejaa ubinafsi. Hata akimwona mwingine ana shida hawezi kumsaidia. Akimwona mhitaji mwingine hawezi kumsaidia. Uwezekano wa kumsaidia nao, lakini hawezi kumsaidia. Kwa nini? Roho mbaya ya adui, roho mbaya ya ubinafsi. Ndio maana Yesu anazungumza amri mpya. Anasema siwaiti tena watumwa. Kumbe mtu anakuwa rafiki wa Yesu pale ambapo anatenda yale ambayo Yesu aliamuru. Anasema siwaiti tena watumwa. Unaona? Anasema hivyo ninawaamuru pendaneni. Nawaamuru ninyi mpate kupendana. Kupendana ni agizo la Mungu. Na kuna wengine wanatumia maandiko vibaya. Anataka kutenda dhambi, anamwambia oh, Biblia inasema tupendane sisi kwa sisi. Hapana. Biblia inazungumza habari ya upendo wa kimungu, upendo wa agape, upendo wa kumthamini mwingine, upendo wa kumhurumia mwingine. Kwa nimetaka tu nikukumbushe kwa habari ya amri ambayo Yesu ameiacha. Dunia imekumbatiwa kwa upendo. Bila upendo wa Mungu si ajabu watu wangeshamalizana, maana wanadamu, mataifa yana silaha za ajabu. Wengine wanaishi na nuclear, wengine wanaishi na silaha nzito ambazo zinaweza zikateketeza eneo kubwa kwa sekunde. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu bado zinadhibitiwa. Kwa sababu ya pendo la Mungu, leo wanadamu wanakuwa na roho za kikatili, wanakuwa na roho za kinyama, hawana huruma, mpaka unaweza kuangalia sema, hivi huyu ameyatenda haya ni kweli? Labda tu niseme kwa sababu katika ulimwengu huu kuna wanadamu halisi na kuna wanadamu wasiokuwa halisi. Kuna wanadamu nusu mtu nusu pepo. Labda hao ndio wana mioyo ya kikatili, hawana huruma yeyote. Na ukikuta mtu wa jinsi hiyo ni mtu anayebadilika badilika, hawi katika hali moja, anabadilika badilika. Siku moja tulikuwa mahala fulani, tukiwa kwenye kazi ya Mungu, mtu mmoja akasema, jamani, mimi naondoka, nataka nikamwone mdogo wangu ameoa, nipite nimuone shemeji. Kuna watu wana tabia za kuoa. Ametoka nyumbani kwake hana mpango wa kuoa, ametoka nyumbani kwake hana mpango wa kuolewa, lakini kitambo atoka afike safari anakokwenda ameshaolewa. Anaolewa bila mpango, anaoa bila mpango, anayemuoa hamjui. Siku moja mtu mmoja alikuwa anasafiri njia ya kati miaka ya nyuma. Usafiri ulikuwa wa shida sana. Akafika mahala fulani hivi, basi limeharibika, ikabidi aingie Aingie atafute chumba kwenye guest alale. Alipofika kwenye guest pale akamkuta dada mmoja, na yeye akaekti na yeye ni msafiri. Haya, akamwambia unajua kaka, nimekupenda. Unajua siku za leo watu wako huru, anaweza akazungumza chochote kile, tofauti na miaka ya nyuma huko. Haya, wakapendana. Walipokuwa wamependana wakaingia. Wameingia kule ndani. Miaka hiyo hata umeme haukuwepo. Kikoroboi kiko kule kwenye kona. Wamefanya biashara zao, wamemaliza. Sasa anataka kuamka kwenda kuzima taa yule baba. Yule dada anamwambia usipate shida, nitakwenda nitazima hiyo taa. Alinyoosha mkono kutoka kitandani mpaka kufikia taa kikoroboi kilipokuwepo, na ni mbali. Akanyoosha mkono kuzima kikoroboi. Yule baba kuona hivyo akajua kumbe hana mwanadamu. Alipotambua tu hivyo hivyo akazimia na kuzimia. Wakajua kwamba watu wanatoa mapepo, tuwapeleke kwa watu wa Mungu waliookoka. Wakambeba mzega mzega, wakampeleka. Kemea pepo, alimaliza karibu siku 3 siku 7 hajazinduka. Kwa sababu ya nini? Ya lile jini. Leo watu wanakuwa wanaoa ovyo, wanaolewa ovyo. Acha hizo tabia. Ukidanganywa tu kwamba oh, nimekupenda, na wewe unazuzuka, unasema kweli huyu amenipenda. Unajuaje kama ni mwanadamu halisia? Tulia. Unaona? Tulia. Kwa sababu leo kuna watu ambao wanaishi wengine sio wanadamu halisia. Wanaekti tu, wanadanganya kwamba nimekupenda, wewe nakupenda, sasa nikumalizia yule mtu. Akatuacha akasema anakwenda kumwona shemeji yake. Amesafiri, amefika, akashuka. Wakati ameshuka sasa anaenda amuone shemeji yake. Anamkuta shemeji yake nyumbani. Sijui kama ungekuwa ni wewe ungefanyaje. Anafika anamkuta shemeji yake, anampokea, mdogo wake anampokea, anamwambia twende nyumbani, shemeji yako yupo. Anafika mbele ya shemeji yake, anamkuta shemeji yake, yani huku juu ni mwanadamu, lakini miguu ni kwato za mbuzi. Na ndio ameenda akamwone shemeji, akamkuta shemeji ana miguu kwato za mbuzi, huku juu ni mwanadamu. Sielewi kama ungekuwa wewe ungefanyaje. Ndio shemeji huyo anakupikia, utakula? Ndio umekwenda kumsalimia mdogo wako, utakaa? Kitu alichokifanya, alitoka kama ananyoosha miguu, akatupigia simu. Ametuacha sisi tukaa kwenye maombi mahala fulani. Akatupigia simu, halo jamani, nimekutana na nisivyokutana navyo. Umekutana na nini? Akasema amemkuta shemeji yake huku juu ni mwanadamu, lakini miguu ni kwato za mbuzi. He, kuambia sasa mwenzangu unafanya, yaani hata sielewi nifanyeje. Atakupikia chakula shemeji mwenye kwato za mbuzi huyo utakula. Lakini huyu mume aliyemuoa haoni kama ameoa na kwato za mbuzi, anaona tu kama miguu ya kawaida. Kwa sababu katika dunia hii kuna utiritimba, kuna usanii. Unaweza ukapigwa kekundu hata usijue. Kuna usanii wa kila aina. Kuna watu waweza kuona wanatembea barabarani ukajua kama ni wanadamu, kumbe hata sio wanadamu. Hebu kaa katika pendo la Mungu. Kaa katika pendo la Mungu. Kwa hiyo yule ndugu hatukumfuatilia alifanya nini. Sisi tulichofanya tulimwombea. Kama alikuwa ugali wa shemeji yake anajua, kama aliaga akaondoka, sisi hayatuhusu. Amri mpya tumepewa wanadamu halisia, tupendane. Usio mtu wa kupenda vitu vingine ukasema sasa nimehubiriwa tupendane na nini na nini na nini na nini. Ukakaona kadada. Ndio maana leo unaweza ukatembea barabarani unamwona mtu ana makucha marefu mpaka unawaza huyu anakulaje huyu? Si ajabu, sio mwanadamu, ni kitu kingine. Lakini kwa sababu leo ya watu ulafi, tayari ameshamsemesha, hello sister. Sister, unamjua alikozaliwa? Ha? Hujui alikozaliwa. Lakini hebu nikwambie, Yesu akasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu. Hebu tujivike upendo wa Mungu. Jivike moyo wa rehema, samehe wengine. Najua duniani kuna kukosewa, samehe wanaokukosea, wahurumie, waachilie, ili na wewe Baba wa mbinguni aweze kukusamehe. Amri mpya nawapa, mpendane. Hiyo ni amri mpya Haichuji, hai-expire. Kila siku itwapo leo tukiamka, amri mpya. Tukifanya vipi? Amri mpya nawapa, mpendane kama nilivyowapenda mimi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu. Unafanya kazi na wenzako kwenye ofisi, wapende. Usilete vita. Haleluya. Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Usikae na roho ya chuki, ni roho ya shetani. Naomba niombe kwa ajili yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Yesu, ulituachia amri mpya, tupendane. Angalia familia zinazochukiana, angalia familia zile zinazogombana, kwa sababu ya shetani ameweka roho ya chuki baina yao. Angalia wanaodhulumiana, angalia wanaokusudia kuuana, angalia wanaotendeana mabaya, angalia roho za mafarikano kwenye miji, kwenye jamii, kwa sababu ya roho ya chuki. Ee Yesu, naomba pendo lako ukalimimine juu ya wanadamu. Mimina ndani ya mioyo ya wanadamu katika jina la Yesu. Baba, ukawaponye, wasitendeane mabaya, waone upendo wako, waone rehema zako, waone Yesu damu yako iliyomwagika msalabani. Katika jina la Yesu Kristo, mkono wako wenye nguvu Kristo ukapate kuwafunika. Roho ya upendo ukaiachilie Bwana ndani ya kanisa lako, ndani ya watumishi wako, ndani ya ulimwengu wote, ndani ya familia. Achilia roho wako wa upendo. Baba, ninakushukuru na waombea wote neema, hata aliye na jaa na roho ya chuki, hebu ile roho ya chuki na iamuru imwachie kwa ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, siwepo wa kufanya mauaji wala uharibifu kwa sababu ya chuki iliyojaa ndani ya moyo wake. Geuza hasira katika jina la Yesu Kristo. Baba, na waleta mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ubarikiwe.